Wanaenda hospitali, you remember, walipitia kwangu, sikiza, alafu wakani request wakaniambia mupatie tu anishikie kwa sawa, atusalimie tu, anasikiaje kwa mwili. Nilitaka Njaki alete sister huyo wake. Sema amen. Tusisikie tu anaongea kwa simu, nataka aletwe. Shika mtoto wako mami, kaa na yeye. Mimi sitaki mchezo. Nabii wa uongo hapo anatafuta usiku na mchana. Nilitaka sister wa Jackie wakuje na sister yake kama inawezekana. Si sister yake ni umemwona? Unaona aje? Amwaitwaje? Huyo ni mtoto ameendea.
Si wake ndo ule pale.
Oh, ni kitu ameendea. Wawake ni mtulivu. Nilitaka akuje atusalimie tujue wazimu inakuanga aje na inaponanga aje. Sikupata nafasi ya sister wa Musembi kuja kutusalimia, but namuonanga. Nataka huyo wa kwa Jackie mwambia amtafutie fare. Akuje tu atutie nguvu. Sababu aliletwa hapa amefungwa juu choo anajiendea kila kitu wazimu. Sasa nimeambiwa amepona. Sema amen.
Amen.
Siku ile wanaenda, nataka niongee uko Mambo ya Nyakati. Lazima uwe na mtu wa kuongea kwa spirit yako. Sema amen. Aliniambia mzee wake siku anaenda, tunaenda hospitali na kwetu watu wakienda you don't come back. Sasa unaendeleaje? Waliniachia 8,000 sadaka. Nikawaambia hiyo mmetoa ndio itaongea. Lakini kulikuwa kifo. Saa ingine nabii anaweza akaondoa kifo mbele yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa mtakaa vizuri, si lazima awe pasa wa kelele. Unajua kuna watu wamezoea nikipiga kelele ndio niko na Mungu. My friend, you don't know me. Saa hii siwezi kupiga kelele, niko na crusade. Nimehubiri wiki hii crusade. Niko na maombi ya one on one. Na wewe niko na wewe leo. Saa ingine chukua the important part. Hiyo siku nilikaa kwa maombi nikaambia Mungu sitazika mtu kwa kanisa yangu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ndio maana hako na tunaendelea mzuri. Sasa hivi unaendelea aje ni short?
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana. Inaongea iko sawa.
Mimi saa hii naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri?
Hata mwili yangu nasikia ikiwa sawa.
Hapa ninaona mpigie Yesu makofi mazuri. Nilitaka tu hiyo ya mwili.
Amen. Amen.
Ulikuwa umefinyiliwa nilikuona. Kwa hivyo mwili iko sawa sawa. Na wale watu kule ushago wako namna gani maadui?
Wale watoto walikuja huko waliniambia penye waliwaona hawaendelei vizuri.
Waliona wakiwa chini sana. Wamepigwa pigwa. Lakini nyinyi mnaendelea vizuri. Mzee ni kazi yako sijamuona sana. Wacha afanye kazi kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Thank you. Nilitaka tu hiyo peke yake. Kuna masaa tunahitaji tutetee watu wa Mungu. Semeni amen.
Amen.
Kuna masaa tunahitaji tutetee watu wa Mungu. Kutetea watu wa Mungu inamaanisha tukiongea tunasikizwa na kitu inafanyika. Sema amen. Mimi nitakuwa tunangojea hiyo ushuhuda huyo msichana. Kama amepona wazimu, si atawamwendeka hata. Alikuja hapa hata hujui utamuombea aje. Tunaongea haongei. Hiyo vitu ndogo ndogo ikuoneshe you are in the right altar in Jesus name. Namba ya mwisho, First Chronicles chapter
Mambo ya Nyakati
mlango wa 12:32, andika hiyo 12:32, 12:32.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa pili 13, 12:32, soma.
32.
32.
Na wana wa Isakari,
Na wana wa Isakari, watu wenye akili sana.
watu wenye akili za Akili za kujua nyakati.
Leta nisome. Leta tu nisome tafadhali.
Mambo ya Nyakati wa Pili 12 mstari wa 32. Sikiza hii tu kidogo. Verse 32 inasema hivi, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuwayajua yapasavyo Israeli kuyatenda, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri zao. Uko chini ya amri ya nani? Wana wa Isakari ni watu kakikundi ya watu walikuwa 200. Kazi yao ilikuwa ni kuambia Israeli vile wanafaa kufanya. Huwe na mtu wa Mungu atakueleza kile unafaa kufanya. Your life will be smooth in Jesus name. Unaweza kaa tu na yeye na ukamuuliza, hapa iko hivi, tutafanya nini na tutafanyaje? Ukimalisha hapo kitabu kile cha Samuel wa pili, Second Samuel, fungua na mimi hapo tumalizie chapter 10 verse 11. Second Samuel chapter 10 verse 11. Second Samuel chapter 10 verse 11. Wana wa Isakari kazi yao ni kuambia Israeli kile wanafaa kufanya. Maisha yako ukikosa mtu wa kukulinda kiroho, mtu anaweza kuambia enda waambie mama yako hapo chini kwa shamba yao wasikanyange tena, ama enda waambie mama yako hapo kwa shamba ni kama kuna kakitu kaliwekwa, chukueni hiyo mafuta angalau muanoint. Lazima uwe nao. Wana wa Israeli ni taifa la Mungu, lakini wako na mtumishi, wako na watu 200 wanaitwa wana wa Isakari, na maandiko yanasema kazi yao si ingine, ni kuambia tu Israeli, leo enda kwa biashara, kesho usiende, kesho kutwa fanya hii. Lazima uwe na mtu anakuangisha. Ati miracle kutendeka ni rahisi, ni watu hawajuangi. Miracle hutoka kwa madhabahu. Lazima uwe na mtu kwa madhabahu, yule utamuuliza, akishasema tu na uamini, itakuwa kama mazoea tu. Sema amen. Ati mitihani ya Mungu ni rahisi, wapendwa. Inatakikana tu uifuate yote mpaka ishe. Maandiko yanasema wana wa Isakari kazi yao ilikuwa ni kuambia Israeli. Israeli ni taifa la Mungu, liko na Mungu. Maandiko yanasema Mungu kaa Israeli. Israeli hata haina uchawi. Maandiko yanasema hivyo. Huwezi roga Muisraeli. Lakini kando na hiyo wako na kamtu kanaitwa Isakari, watu kama 200. Kukiharibika kwanza before waende vitani, wanapitia kwa wana wa Isakari. Somebody say amen. Wanawaambia tunaenda vitani, unaona namna gani? Anawaambia kabla hamjaenda muonge na maji baridi, kitu kama hii example, muonge na chumvi na maji moto. Kabla hamjaenda hiyo siku ya kwenda, mfunge siku 2, na wakifuata wanaenda wanashinda. Lazima uwe na mtu. Second Samuel chapter 12. Hapo ndo ninamalizia chapter 10. Second Samuel chapter 10 verse number 11. Sikiza vile inasema 10 verse 11 peke yake. Akasema, ikiwa Washami ni hodari mno kwangu, ndipo wewe utanisaidia. Lakini ikiwa Waamoni ni hodari kukuliko mno, nami nitakuja nikusaidie. Kazi ya mtumishi wa Bwana ni kukusaidia kile we hauwezi. Somebody say amen.
Amen.
Kuna maswala kabla hayajaombewa kwa madhabahu, hata uende wapi utang'ang'ana. Hiyo marriage utang'ang'ana, hiyo kazi utang'ang'ana. Kwa hivyo hiyo kapointi tu ya kuchukua nafasi useme you know what pastor, napitia hiyo, kuongea tu peke yake kuna kitu ufungua kule kwa haka. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hiyo tu kukuita ni kuambia you know what, hii njia hebu angalia upite hii ingine peke yake hiyo, na useme ndio nabii, nimeelewa. Inaweza rahisisha njia zako. Na ndio maana ili adui ashinde watu, hakuna kitu kingine anafanyanga. Adui hata hawezi kukupinga ukiwa kanisani. Adui ujaribu sana akutoe kwa kusikiza mtumishi wa Bwana, akuondoe tu usisikizwe, amake sure hakuna sauti inafikia watu kutoka kwa mtu wa Mungu. Hakuna chochote kinatoka kwa madhabahu, watu wanaelezwa wafanye na wanafuata. Shetani anajua hii Biblia. Shetani anajua sheria za Biblia vile zinafaa kuwa. Na ndiyo maana atafunga hiyo chano ya mshirika kwa mhubiri, ataifunga.
Isikue. Hiyo connection ataiharibu isikue. Ndio sasa wafurugu akili.
Amen.
Na watatumia njia mingi sana kufanya hivyo. Sasa naongea kama mtumishi wa Bwana. Ikiwa kuna chano wamekata, nimerejesha kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata ndoto utaona saa hapa madhabahuni, utaonyeshwa mambo kutoka kwa madhabahu, ikudirect kuambie fanya hivi na usifanye hivi, fuata hii na usifuate hii, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri.
Amina.
Akamwambia, ikiwa Washami ni hodari, utaniita nikusaidie, nitakuita unisaidie. Na mimi kama Waamoni ni hodari. The reason unafaa kuwa connect na mtu wa Mungu, mtu wa Mungu unakujaga kumsaidia kujenga madhabahu peke yake, hiyo tu. Hiyo kasadaka yako kadogo unatoaga ama kubwa, unakuwaga umesaidia mhubiri kile hajiwezi. Na wewe ukishafanya hivyo, na wewe ile mambo wewe uwezi sasa, ndio na mimi naingilia hiyo, inaitwa connection. In your life, don't lose that connection in Jesus name.
Amen. Amina.
Aki usiwahi poteza hiyo, hata ukiwa kitandani mgonjwa. Dada yetu alipoenda huko walikuwa wananiambia, Apostle, tumefikia mahali fulani, operation wanasema ni kesho, haikufanyika. Maana nilisimama kwa maombi nikaambia Mungu, mimi najua hii kisu ni ya kuua na nimeikataa kwa jina la Yesu. Kumaanisha kuna chano ilikuwa between mimi na yeye. Mtu aseme amen.
Amen.
The only way unaweza shinda maadui rahisi ni umake sure hiyo kuunganishwa kwako, uliunganishwa mara ya kwanza na mtu wa Mungu na madhabahu, kaa nayo kukiwa kuzuri ama kukiwa kubaya, kwa jina la Yesu.
Amen.
Stay there. Kunaweza kuwa na nyakati ngumu za kiangazi na njaa. Sometimes unaweza kuwa anga haikubali, lakini make sure always you love that connection. Inaweza kukusaidia hata masaa haujui kama umesaidiwa. Kuna watu hapa upokea vitu hata kama sijaomba because they are connected. Hata kile wananileteanga na ushuhuda, ananiambia you know what, apostle, kulitendeka hivi na hivi na nikaona Mungu. Huyo Mungu uliona ulitoa wapi? Ni ile connection umekaa nayo madhabahu. Always be connected in Jesus name.
Amen.
Na wale hamko connected from today, nimewa connect kwa jina la Yesu.
Amina.
Na wale mko connected, nimeongezea hiyo connection zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Receive. Amen.
Akamwambia kuna kile kinaweza kukushinda, lakini mimi hakiwezi nishinda. Na mimi kuna ile itanishinda, wewe utashindwa. Saa ile umenisaidia kujenga madhabahu hapa, umejitafutia kitu kikubwa, huwezi nyang'anywa na mtu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Saa ile umefanya hivyo, juu umenisaidia, juu sikuwa na hiyo uwezo. Somebody say amen.
Amen.
Angalia hiyo, ikiwa Washami ni hodari kuniliko au ni maadui, nitakuita unisaidie. Inaitwa urafiki wa kiroho. Nilisema Sunday everybody here ni rafiki, lakini kiroho lazima utafute hiyo rafiki na mtumishi wa madhabahuni kwa jina la Yesu. Urafiki wa kiroho ni important kuliko physical. Tunaweza kosa kuongea the whole week, lakini kwa ndoto tunaongea sana. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tunaweza kosa hata kupigiana simu mingi, lakini kiroho tumepigiana simu nyingi. Hata tumeshinda maadui pamoja wiki mzima na hatuonani because you are connected. Always stay connected in Jesus name.
Amen.
Connection ya Mungu, nabii na madhabahu zinafanyanga maisha yawe rahisi. Utalala hivi tu, utaamka na milango imefunguka. Na huko kwa maombi ya kufunga, unaamka unakuta kuna kitu Mungu amefungua. Why? Because you are connected. Saa ile umesaidia hii kazi ya Bwana, umeniokolea kile singeweza pekee. Yule atakuja atutengenezee hiyo stima iwe mzuri, sababu inatusumbua na hatujui tunaweza fanya aje. Mimi najuana na vyombo, stima sijui, kwanza siwezi kugusa waya ya stima, sitakangi maneno yake. So yule atafaulu, ang'ang'ane ang'ang'ane nayo anisaidie, atakuwa ameokoa madhabahu. Ndio sauti irudi vile unataka. Huyo mtu ataondoka na baraka tu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Wewe uoni ndio maana mtu mmoja ananijengeanga hizi kanisa, ndiye anajenganga. Ananiambianga yeye tangu aanze tu kunijenga. Na namulipa, aliniambia huwa apotezangi kazi. Na si mtu ameokoka. Lakini anaambia tu anaitangwa, anaitwa kwanza anaitianga makanisa sana. Shule makanisa, shule makanisa.
Siku moja akaniambia, "Wewe pastor uko aje?" Kamuuliza kwa nini? Nilifanya kazi na wewe tu mara moja. Tangu hiyo wakati sipotezangi kazi. Kuna watu tumepewa nyota ya kukubalika. Ukikaa tu vizuri na sisi, vitu zinakufuata vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hiyo ndio vitu imelaka kwa boma zetu. Unakuta boma mingi hazina mtu wa Mungu upo katikati. Sitaki ati tuende, si lazima tuende, lakini una make sure umepanda sauti ya kiunabii kwa hiyo area ya boma yenu yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata mapepo inajuanga kuna mtu wa Mungu umejiunganisha. Ni vile hawakuambii. Usiku wengine wanaotanga na sisi tukiwapiga. Wengine wanaotanga wanaona mtu hapo amevaa kanzu anawapiga. Na ni nabii wako tu. Na hawatakuambia, lakini utasikia wakisema ni kama kuna mahali unaenda. Somebody say amen.
Amen.
Mimi nataka uwe connected mpaka maadui wenyewe waseme sana, waseme haki ni ukweli, kuna mahali ameanza kuenda siku hizi.
Amen.
Milango ya baraka ifunguke na pesa mpaka waseme huyu mama, huyu msichana, huyu kijana, huyu mzee hayuko peke yake, huyu mtu kuna mahali ameanza. Na ni ukweli, kuna mahali umeanza kwenda. Na ukifika huko usikae hivi, fanya kitu kwa hiyo madhabahu.
Amen.
Hata kama ni kidogo, fanya. Ukikubaliwa na madhabahu, hata wakikukataa hawatakuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako yote juu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo, tumejiunganisha na hiyo madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba nguvu zako zikafanye kazi. Kile hatungeweza kufanya, tunaomba kikafanyike kwa jina la Yesu. Na zile roho zote huzuia wahubiri, zile roho hupigana watu wasiinuliwe, zile roho hupigana watu wasibarikiwe, zote tumekemea kwa jina la Yesu. Nimebarikisha mikono yenu sasa, muwe connected na hii madhabahu. Kile mtaomba kule nyumbani kikatendeke, kile mtauliza Mungu wa hii madhabahu kikafanyike, na hata kama ni kigumu, Mungu wa hii madhabahu nimemuomba mara nyingine ya pili awakubalie, biashara sifunguke, kazi ya mikono ifunguke, kilio chenyu Bwana Yesu akasikie, chochote kilifungwa mkiwa mnajua na mkiwa hamjui, I connect you in Jesus name. Na kama waliwazuia zamani, na kama walikamata kule zamani, ninawafungulia kupitia ibada ya leo. Walizuia usikuwe connected, I connect you in Jesus name. I connect you in Jesus name. I connect you in Jesus name. Kuanzia dakika ya leo, kupitia ile connection unafanya, magonjwa iondoke, uchawi uondoke, ndoa zipatikane, kazi zipatikane. Na ikiwa kuna mtu alikulaani, ikiwa kuna nabii alitabiri akasema utaendelea, akasema utaonewa, ninatumia connection ya madhabahu. Be connected Jesus name. Ninaunganisha mama yako hapa, ninaunganisha baba yako hapa, magonjwa iliyo ndani yake yaanze kumwondokea. Ninaunganisha shosho yako hapa, ninaunganisha your sisters hapa, ninaunganisha brother zako hapa, wote waanze kupona. Roho za magonjwa, magonjwa ya ukoo, kile usumbua wengine kwenu kisipatikane. Ninatoa magonjwa za kansa, ninatoa magonjwa ya HIV, ninatoa magonjwa ya kuumwa na kifua, ninatoa magonjwa ya arthritis kupitia connection ya leo. Mungu wa hii madhabahu aanze kukutetea. Pokea roho ya kutetewa na Mungu pale kazini, nimekuunganisha katika jina la Yesu. I connect you today. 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 Ninakuunganisha na baraka zako, milango iliyofungwa ikafunguke mbele yako. Pokea open doors, pokea open doors, pokea open doors, pokea milango iliyofunguka, na kila milango ya chuma wameweka tunaifungua kwa ibada. Milango ya pesa, milango ya utajiri, milango ya maendeleo tunafungua kwa jina la Yesu. Kila roho ya kung'ang'ana iondoke kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuzuiwa iondoke kwa jina la Yesu. Hiyo mikono umeinua juu, ninaachilia nyota ya pesa, ninaachilia nyota za mabadiliko. Kila milango imefungwa ianze kujifungua katika jina la Yesu. Maneno iliyotamkwa wakasema utakaa na bwana yako, wakasema utakaa na pesa, nimewatoa kwa anga, nimewatoa kwa wanga. Roho ya kushika ndoa, roho ya kushika marriage iondoke kwa jina la Yesu. Wanapigwa kule ushago, kila mchawi alitabiri akaongea na kinywa cha nyoka, nyoka yake ichomeke, nyoka yake ichomeke, nyoka yake ichomeke, nyoka yake ichomeke. Ninatoa hiyo magonjwa kwa ndani yako, ninatoa hiyo damu mbaya, ninaongeza damu mzuri. Pokea connection mpya, uanze kupona, Uanze kuinuliwa, uanze kuona Mungu. Receive in Jesus name, receive in Jesus name. Milango yako haitangaza open door, biashara zipanuke, makastoma waongezeke, nyota iongezeke katika jina la Yesu. Chochote wamekufungia, chochote wamekamata, inatoa kwa jina la Yesu. Anza kuvuka laini, anza kuvuka laini mahali watu wa kwenu hawakufika, inakufikisha kwa jina la Yesu. Pokea huo mlango, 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 mlango wa biashara, mlango wa ndoa, mlango wa kazi, mlango wa kwenda mbali, ninaufungua na yeyote amefunga, pigwa kiboko cha Bwana, pigwa kiboko cha Bwana, pigwa kiboko cha Bwana, pigwa kiboko cha Bwana. Awe ni andi yako, awe ni kasini yako, awe ni mchawi wa ushago, unapigwa makofi, unapigwa ukitoka, toka kwa anga yetu na kucharasa makofi, makofi ya kiroho. Ondoka kwa pesa yetu, ondoka kwa kazi ya mikono, ondoka kwa baraka, ondoka kwa familia, ondoka kwa shamba yetu, toka kwa hiyo shamba, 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 toka kwa hiyo biashara, toka kwa huyo mzee, achilia mzee wake. Roho za mioyo, roho za uchawi wamekamata na mpango wa kando, achilia kwa jina la Yesu. Chomeka mukienda, chomeka mukienda, chomeka mukienda. Mikono ya watu ibarikiwe, mikono ya watu ibarikiwe, na kutoa roho ya kung'ang'ana. Every spirit of struggle, loose your grip. Roho ya kung'ang'ana, chomoka kwa mikono yangu, chomoka kwa mikono yangu. Ambia hiyo roho itoke, roho ya kung'ang'ana, hautang'ang'ana. Toa roho ya madeni, toa roho ya madeni. Ona vile inatoka pa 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 pa. Jini Maimuna anashika pesa, chomoka, ndio ile pale, ndio ile pale, zinatoka zenyewe, ndio ile pale, inakamatwa toka kwa mikono. Kuna nyota ya pesa inaachiliwa. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pigwa kiboko cha Bwana, ndio hiyo hapo inabomoka. Walichimbia manyungu yao, toa hiyo manyoka yao, toa hiyo manyoka yao, toa hiyo manyoka yao. Mahali wamechimbia sahi, nimetuma moto hapo, nimetuma moto. Hiyo nyoka ya kuleta magonjwa, presha chomoka, presha chomoka, laini ya presha ikamatwe, laini ya presha ikamatwe, hiyo kisukari na diabetes ikamatwe na kiboko cha Bwana. Moto inaongezeka, tunaachilia moto ushago. Hawa wameweka misingi ya uchawi, chomokeni hapa ushago, wanapigwa wakitoka, utasikia kifo chao, utasikia wako hospitali. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, achilia moto na makombora ya moto, tuma makombora ya moto, na achilia maroka wa upanga, wanakatwakatwa, walitupangia tukufe, washikwe na moto, washikwe na moto. Ndio hiyo, ndio hiyo, papatakada lakadadada, inaachilia moto. Nyosha mikono yako zaidi, ziko pesa zimefungiwa mahali, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo, na kufungulia milango, na kufungulia milango ile wewe haungeweza pekee. Ni nabii ametuma akusaidie, Nabii Joshua anakusaidia. Pokea nyota ya Joshua, pokea nyota ya Joshua, ni nyota ya vita, uwapige kama nini. Nimeua zaidi ya 100 na wao wapigwe, wakamata wakuu wa anga kule ushago, kule ushago. Kuna mama hapo kwenu ndiye anakufunganga, ndiye amefunga watu wa kwenu. Kamata na moto, shika pale, shika huyo anakimbia, kamata huyo anakimbia, kamata ulete lakababa. Kuna mama ameshikwa, leta mbele, wanakamatwa. Kiboko cha Bwana kitembee, kiboko cha Bwana kitembee. Yuko mtu ameonekana, shika urudishe. Ndio hiyo moto, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, moto ndio hiyo, ndio. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Wale wote walikulaani, wako pale ushago, wako pale ushago. Kuna mzee alikataa, ndio nyinyi msiendelee. Kuna mama aliongea, kamata nabii wa uongo, kamata nabii wa uongo, ako pale ushago. Yes Lord, ako pale ushago. Kuna mzee anajifanya ni mchungaji na ndiye amekamata. Pigwa ukitoka, biashara siachiliwe. Ona biashara hiyo, ona makasoma vile wanaingia, ndio hao wanaingia, moto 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 moto, wanapewa nyota, wanapewa nyota. Yes Lord, inua mikono yako juu, anga imefunguliwa, anga imefunguliwa, anga imefunguliwa, moto wa madhabahu. Yesu anakusaidia. In Jesus name, nyosha hiyo mikono yako juu sasa hivi. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kuna masaa inafika unasema mimi sio masikini. Kuna masaa inafika unasema mimi ni wa kuendelea. Pokea roho ya kuendelea, pokea roho ya kuendelea. Yeyote ako kwa anga yako achomoke sai, achomoke. Anza kutoa, anza kuwatoa, anza kuwatoa, anza kuwatoa, anza kuwatoa, anza kuwatoa, anza kuwatoa. Kila mtu ajiombee. Toa huyo mchawi, toa huyo mtu wa nyoka, Kitu kinaingia kwa anga yako, kuna kitu kinarejeshwa kwa anga yako. Walikupokonya kwa sababu haukuwa na nabii. Unaweza jiunganisha naye. Nataka ujiunganishe na madhabahu. Anza kuamini madhabahu, anza kuamini nabii, anza kushitaki maadui. Kila adui sasa akamatwe, aletwe hapa, akamatwe, aletwe hapa, akamatwe, aletwe hapa. Waendewe kule ushago, waendewe kule ushago. Tuma moto huko, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Na maandiko inasema na nabii wa uongo atakufa. Ibada ya leo isababishe kifo kwa wachawi. Ibada ya leo isababishe mauti. Ninatangaza mauti ya kwanza na mauti ya pili. Ipige watoto wao, ipige watoto wao, ipige watoto wao, ipige watoto wao. Joshua ameongea, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Shout fire, shout fire, shout fire, shout fire. Shoma hao wanadamu, shoma hao wanadamu, shoma hao wanadamu wamekusumbua. Shoma hao watu, waachilie kazi, waachilie kazi, waachilie nyota. Nyota ndio hiyo, nyota ndio hiyo, nyota ndio hiyo. We angalia huko kamera, simama kwa madhabahu, inua mikono kabisa, inua mikono yako juu, wanatetemeka. Yeyote ni masikini hapa, hiyo roho ya umasikini imekung'oa. Kukaukiwa, songa huko kwa madhabahu, kukaukiwa, enda kwa madhabahu, enda kwa madhabahu, pigwa, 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 kila mtu piga roho ya umasikini, toka, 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 piga mikono yako, toa, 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 out, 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 chomoa, chomoa, kukaukiwa, toeni hiyo roho, toeni kung'ang'ana, toa kwa mama yako, toa kwa mama yako, out, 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 sema out, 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 piga, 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 piga iondoke, achilia iondoke, achilia iondoke, simameni hapa hivi, achilia iondoke, piga, piga, in Jesus name. Inua mikono yako story na kupeleka juu sasa. Watu wa kwenyu hawakujiunganisha, lakini wewe umekaa ukiwa connected.
Yes, Lord.
I lift you today in Jesus name.
Amen.
Hakuna mtu atakuchezea tena.
Amen.
Kama teni hiyo anga iko hapo juu ya kuiba watoto hiyo, ishikwe na kiboko cha Bwana, ishikwe na kiboko cha Bwana. Wewe devil worshiper, wewe nabii wa uongo, wewe jini makata, wewe niko na uwezo wa kuongea Embakasi na munisikize. Watu wa mashetani, watu wa majini, Illuminati na Freemason, Illuminati na Freemason, washikwe kwa anga, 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 wachomeke. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Kule kazini, pesa ndio hiyo sasa, pesa ndio hiyo, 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 ndio hiyo, ndio hiyo. Shikilia vizuri leo, inua mikono yako juu. Ile anga haukuingia, niko na power ya kukuingiza. Nataka uamini milango, na yule anabishana na wewe sasa, yule anabishana na wewe, nataka nibishane na yeye kwa anga.
Amen.
Nakupatia aya anointing now.
Yes, Lord.
Nakupatia mafuta ya juu.
Yes, Lord.
Nakupatia mafuta ya juu.
Yes, Lord.
Nakupatia mafuta ya juu.
Yes, Lord.
Pokea mafuta ya juu. Pesa za juu juu. Pesa za juu juu. Kila wameweka kwa tumbo yako. Tapika sai. Tapika itoke paa. Paa inatoka. Magonjwa yote ya sumu. Toa hiyo sumu kwa tumbo. Kuna kitu kwa tumbo inatoka. Toa hiyo sumu. Sumu iko kwa tumbo. Waliweka mafuta kwa tumbo yako. Waliweka sumu. Come out now. Pressure come out. Pressure come out. Pressure come out. Leukemia come out now. Come out now. Hamisha hiyo vitu yote. Toa amoeba. Toa amoeba na arthritis. Toa fibroids. Roho ya fibroids. Rusha gripa. Rusha gripa. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Roho ya umasikini. Shout fire. Pigwa. Pigwa. Jesus name. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, naomba unitetee na uniunganishe na madhabahu.
Bwana Yesu, naomba unitetee na uniunganishe na madhabahu.
Ninarudi siku ya leo kwa madhabahu ya baba yangu.
Ninarudi siku ya leo kwa madhabahu ya baba yangu.
Naomba kutetewa leo.
Naomba kutetewa.
Naomba kupiganiwa leo.
Naomba kupiganiwa leo.
Sema kila roho ya uchawi imeshika maisha yangu, imekamata maisha yangu, kuanzia dakika hii anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka.
Kila roho ya uchawi imeshika maisha yangu, imekamata maisha yangu, kuanzia dakika hii anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka.
Sema kila laana ya nabii wa uongo, ya devil worshiper, anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka in Jesus name.
Kila laana ya nabii wa uongo, ya devil worshiper, anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka. Amen.
Inua mikono yako juu. Waliishi watu wa kwenyu bila pesa, wewe uwe wa kwanza kupokea pesa.
Yes, Lord. I receive.
Waliishi watu wa kwenyu bila maendeleo, wewe uwe wa kwanza kupokea.
Yes, Lord. I receive.
Ninafungua huo mlango, ninafungua huo mlango.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Wewe ndio utaingiza gari huko, wewe ndio utafungua biashara huko, wewe ndio utafungua kazi hapa.
Yes, Lord. Oh, yes. Yes, Lord.
Simameni hapo, wewe ndio simameni pale kwa jina la Yesu. Nataka nifungue milango mpya hapo tu nyuma, fungue milango mpya. Na kama kuna mtu amefunga mlango wako mkubwa, tutatuma moto mahali alipo saa hii, atachomeka
Oh, yes. Yes, Lord. Yes, Father.
na ataachilia.
Amen.
Nyosha mikono juu. Oh. Nyosha mikono juu zaidi kule kwa anga. Na kuandikia kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Na kuandikia kufanikiwa kwa jina la Yesu.
I receive.
Na kuandikia kufanikiwa kwa jina la Yesu.
I receive.
Nimekupatia kalamu ya kiroho.
I receive.
Enda mpaka ushago.
Oh,
Enda uandikie mama yako apate roho ya kufanikiwa, apate roho ya kuendelea.
oh yes. Oh, oh, oh yes.
Wale wanapigana na yeye, vita imeanza.
Oh, yes, Lord.
Chomeka, ndio ile pale, ndio ile pale, chomeka.
Oh, yes.
Shika hiyo leta, kimbia pale kamera, shika hiyo leta hapa, wanakombolewa, kimbia huko wewe kamera, leta, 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 leta. Huyo ni mama anakombolewa ushago, mama wa ushago kombolewa. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, sema fire, sema fire.
Fire!
Toa nyota yake.
Fire! Fire!
Hiyo ni nyota imemezwa na nyoka. Nyoka aachilie. Wewe kuja tu kamera juu, kuja inatendeka. Shikilia hapo yote, shikilia, inua mikono yako juu. Nimewabatisha na moto kwa jina la Yesu. Nawabatisha na moto wa kiroho kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Nawabatisha na moto wa kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka nitabiri kama mtumishi wa Bwana.
Yes, Lord.
Kile wengine walishindwa nao kwa familia, wewe pokea ushindi, wewe pokea ushindi, pokea ndoa yako, pokea kazi yako, pokea nyota yako, roho ya maendeleo.
Oh, yes.
Saidia huyo, saidia huyo tu, saidia huyo. Watu wawili kimbia, saidia yeye, saidia yeye huko, leta rabakata baba, wanapewa nyota ya familia, nyota ya familia, nyota za familia, nyota za familia, nyota za familia. Shika mikono ulete, wasaidie wakanyage madhabahu. Pokeeni nyota, inua mikono hapo nyuma, inua mikono yako hapo nyuma. Wewe fungua macho ukiangalia, wewe mtu wa maiki, inua mikono yako juu. Ninakubahatisha na kile ungeweza, kile watu wa kwenyu walishindwa.
Oh, yes.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
I receive. I receive.
Kanyangeni hapa, wakanyage madhabahu hapa, ndio madhabahuni. Kuna wahubiri hapa na wanabii na wajuangi walifungiwa hiyo kipawa, wanafaa kuwa washatabiri na mchawi akakufa. Pokea unabii, enda utabiri akufe, enda utabiri akufe, enda umalizane na yeye, enda umalizane na yeye.
I receive. Yes, yes,
Shout fire, shout fire, shout fire, shout fire, shout fire.
Fire! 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 Fire!
Shika hii mkono, shika hapa, asiwasumbue. Kuna watu ni manabii kwa boma zao na huwa hawajielewi.
Yes, Lord.
Hata huwa unaota ndoto, unaonesha mambo hapo kwenu.
Kweli. Oh, yes. Yes, Lord.
Leo hiyo kipawa ya kuonesha nimeirejesha kwako, nimeirejesha kwako, nimeirejesha kwako, nimeirejesha kwako.
Ndio. Yes, Lord. I receive. I receive. I receive.
Anza kupokea, anzeni kupokea.
I receive. I receive.
Simameni hapa nyinyi. Bwana wa mabwana ulishinda kifo. Inua mikono yako juu. Ile kaburi liko hapo kwenu iwe ya mwisho kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Hakuna mtu mwingine atashikwa, hakuna mtu mwingine atashikwa. Ninahamisha hiyo kaburi iende kwa wachawi, iende kwa wachawi. Yeah! Wapigwe waende, wapigwe waende. Roho ya kifo ikamate adui yako sana. Roho ya kifo ishike mchawi wako. Roho ya kifo ishike mpango wa kando. Roho ya kifo ishike huyo mwanadamu. Pigwa na kifo, pigwa na kifo, pigwa na kifo, pigwa na kifo. Hiyo ni moto hiyo, hiyo ni moto hiyo. Enda mpaka ushago, choma hawa watu, Nimebadilisha historia yako.
Yes, Lord.
Nimebadilisha historia yako.
Yes, Lord.
Mateso uliyopitia zamani hautapitia tena, hautapitia tena.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Every accuser anayekushambulia, kuna watu wameshika pesa za watu wengine.
Yes, Baba.
Pigwa kiboko chao, pigwa kiboko chao, lose hiyo pesa, chilia.
Oh,
Ulikuwa tajiri zamani, haujui kile kilifanyika, leo hauna kitu. Walichukua nyota yako. Pigwa na uachilie nyota, pigwa na uachilie nyota, pigwa na uachilie nyota. In Jesus name. Gusa wimbo. Nitakuinua kutoka leo. Namba 5. Inua mikono juu. Kama wengine kwenyu walishindwa na ndoa yako, nimeitengeneza leo jioni kwa jina la Yesu.
oh yes. Oh yes.
Yesu, pokea yako na ichukue ya kung'ang'ana. Toeni roho ya kung'ang'ana, pokea ndio hiyo marriage certificate, marriage certificate zinaingia ovyo ovyo.
Oh yes.
Watu waolewe na waoe, watu waolewe, baraka zenu zimefungiwa. Pokea kwa jina la Yesu. Kuna mtu alitabiri uongo akasema mtakufa bila ndoa, akufe yeye saa hii, akufe yeye saa hii, akufe yeye saa hii, aende yeye saa hii. Tunawapeleka, tunawapeleka in Jesus name.
Amen.
Mtu anaweza akawa nabii kwa boma yao na akatabiri. Pokea hiyo revelation.
I receive it.
Tabiria pesa hapo kwenu, tabiria pesa hapo kwenu, tabiria maendeleo hapo kwenu, tabiri magonjwa iondoke.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Shika presha utoe, shika kansa utoe, shika HIV utoe, shika moiba utoe, toa kifua kikuu, toa hata na diabetes, toa, fagia, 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 fagia yote, fagia yote, hamisha hapo, toa kwa mama yako in Jesus name.
Amen.
Na kutoka leo using'ang'ane.
Amen.
Shikilia udada, saidie kwa mkono yake mtu mwingine, ongezeka hapo. Handadadada. Inueni mikono, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, kile kinaua watu wa kwetu mimi hakitaniua, na kuanzia leo maisha yangu yote ibadilikie kwa hii madhabahu, ibadilikie kwa hii madhabahu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kile kinaua watu wa kwetu, mimi hakitaniua. Na kuanzia leo maisha yangu yote ibadilikie kwa hii madhabahu. Ibadilikie kwa hii madhabahu.
Iongeze sauti ya wimbo, ibadilikie hapa kwa hii madhabahu,
Ibadilikie kwa hii madhabahu.
ibadilikie kwa hii madhabahu,
Ibadilikie kwa hii madhabahu.
ibadilikie kwa hii madhabahu.
Ibadilikie kwa hii madhabahu.
Ongeza sauti ya wimbo, ibadilikie kwa hii madhabahu.
Ibadilikie kwa hii madhabahu.
Mimi nataka tukitoka kwa hii madhabahu leo, yule mtu amebishana na wewe usiendelee.
Oh yes.
Utaniletea huyo mtu kwa hii madhabahu leo.
Amen.
Hata kama yeye ni nani, nimemshika.
Oh yes.
Nimemshika pale.
Ni kweli.
Nimemshika.
Ni kweli.
Naona mkono wangu umejaa maadui wa watu. Mkono wangu umejaa wachawi.
Ni kweli.
Hawa nitawagonganisha chini.
Oh yes.
Nitawakusaidia huyu mama. Saidia kijana, shika mkono tu. Shika tu we Asha. Saidia we, achana naye mwingine ashike. Inua mikono juu zaidi. Mkono wangu umejaa wachawi na nitawapiganisha chini. Inua mikono juu. Hawa ndio wanawasumbua. Ninawakamata. Mara ya kwanza maandiko inasema yule mnyama na nabii wa uongo wakakamatwa. Kwenyu kuna nabii wa uongo, anaweza kuwa nguo yako, anaweza kuwa handi yako, ndiye anatabiri msiendelee. Wacha leo akufe, wacha leo akufe. Tunaua nabii wa uongo. Shika mwenzako, shika vizuri wewe, jikase hapo, saidia bwana, saidia Joshua mama, saidia mama. Elisa amefunga sasa hana hizo nguvu. Saidia mama tu, tukiwa hapa si mke wako. Ni mshirika tu, kamata hapo. Inua mikono nitabiri. Kitabu cha Deuteronomy 18 kinasema na nabii wa uongo atakufa.
Yes, Lord.
Yule angoo yako alitoa unabii wa uongo, akasema hakuna magari itaingia kwenu, akasema kwenu hakuna pesa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes. Yes, Lord.
Tunamnyonga leo, tunamnyonga leo. Shikwa, shikwa pale, shikwa pale, shikwa pale, shikwa pale, pale, shikwa. Manabii wa uongo wakamatwe, manabii wa uongo wakamatwe. Anaweza kuwa kazini yako, anaweza kuwa andi yako, anaweza kuwa mtu mlikaa na yeye, ama rafiki wa zamani. Kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana. Washikwa na mikono, washikwa na mikono. Tunawafinya leo, tunawafinya leo, tunawafinya leo, tunawafinya leo, tunawafinya leo, tunawanyonga leo. Omba ukiwanyonga, omba ukiwanyonga, washike kwa koo. Kila mtu ajiombee, piga, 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 piga huyo mtu jirani yako anatumia kwa chini, kamalisha, piga yeye, piga yeye, usiogope. Tunamalisha ibada, piga, piga, tunamalisha, Piga nyota. Shaka la baba za. Wewe rudi huko kwa madhabahu. Huyu huko kando picha vizuri. Nyosheni mikono straight. Waliiba siku moja mke wako, nimerejesha kwa jina la Yesu.
Kweli. I receive.
Waliiba ndoa yako, nimerejesha kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. I receive.
Waliiba pesa kwa mfuko, virudi, virejeshwe.
Yes. Ndio. Ndio.
Wakati roho inashuka namna hiyo, huwa kuna kitu kinafanyika.
Eh.
Jiombee kile hauna upokee saa hii. Ongea, ongea kwa shaka, taja, taja ndoa, taja mke, taja watoto, kile hauna taja, taja kazi.
Asante Yesu. I receive. Yes, Lord.
Nasikia watu wakiongea, we taja hata we kile hauna, taja kile hauna, fungua kile, sema nafungua kazi, nafungua ndoa.
Asante Bwana. Yesu nisaidie.
Ongea, kila mtu ongea, kila mtu ongea, nataka nisikie ukiongea.
Nisaidie.
Taja kile hauna, itisha kile hauna. Welcome pesa, itisha pesa, itisha nyota, itisha baraka, fungua magari. Hapa kuna madereva, hapa kuna madereva, ni watu wadogo utajua, lakini wako na magari kiroho, ni watu walifunga. Kila mtu aongee, kila mtu aongee, wewe tembea, kila mtu aongee, kila mtu aongee. Chunga watoto wanacheza kwa hiyo kitu, watoe hapo tu, hawafai kucheza kwa hiyo kitu.
Thank you, Jesus. Asante Kristo.
Inua mikono yako hapa juu. Tafuteni kile kilipotea sasa. Tafuteni kile kilipotea. Itishe kombo kwa anga. Kuna heshima ilipotea kwenu.
Asante Baba.
Kuna heshima ilipotea kwenu. Watu wakawadharau. Piga roho ya madharau. Piga roho ya madharau. Pale kwa kazi yako. Piga roho ya madharau. Piga roho ya madharau. Piga roho ya madharau. Leo ni kuchapa. Leo sio kuhubiri. Tunawachapa. Wapige na uwaonye.
Thank you, Jesus.
Wewe fungua macho, wewe uko kwa vyombo. Uwaonye. Uwaonye sasa. Sipunguze wimbo, naongea pole pole. Gusa. Nataka tuwaonye maadui zako. Fanya kidole kimoja namna hii. Sema wewe mchawi, kutoka siku ya leo, chochote umefunga kwetu
Wewe mchawi, kutoka siku ya leo, chochote umefunga kwetu utoe leo usiku, maana nitakuvamia.
utoe leo usiku, maana nitakufahamia. Oh yes Lord. Kuna watu wanaenda kiroho. Kuna watu wataua wachawi leo. Kuna watu watanyonga wachawi leo. Nimekutuma kwa ndoto tena.
Ndio.
Enda uwafahamie saa 9 ya usiku, masaa ya maombi.
Ndio.
I connect you now. Huyo mpango wa kando ataona ukimnyonga leo. Huyo mchawi amefunga kazi, ataona unamfunga, ataona ukimnyanyasa. Huyo ngoo yako, huyo jirani amechukua shamba, leo atakuona kwa ndoto.
Amen.
I set you free just now.
Amen.
Kuja uguse hii madhabahu na urudi hapo umekaa. Kimbia tu haraka. Itaweza fungwa anytime. Kuja tu uguse hivi na urudi. Ongeza wimbo hapo. Gusa hivi na urudi. Sema nimewaacha hapo. Waacha hapo na urudi. Chapu chapu haraka. Kuja uguse hapo tu. Kimbia tu hapo uguse. Sema ninakuacha hapo umaskini. Gusa haraka. Gusa haraka. Gusa haraka. Waambie nimewaacha hapo. Nimewaacha hapo. Umaskini yeah. Ndio hiyo, ndio hiyo. Gusa moto. Gusa moto. Yeah. Yeah, ndio hiyo. Gusa moto. Pokeeni power. Pokeeni power. Pokeeni power. Wapigwe hapo. Waache hapo. Waache hapo. Waache hapo. Nena na baraka. Nena na baraka. Wasaidie hao wasianguke. Hey, pokea. Hey, pokea. Hey, pokea. Hey, pokea. Pokea, pokea. Pokea hapa. Pokea hapa. Chukua hapo. Chukua hapo. Waache hapo wachomeke. Waache hapo. Leta waguse. Leta waguse. Waache hapo. Waache hapo. Wewe shika huyo. Wewe shika huyo, saidia. Shika mkono. Wewe msaidie. Yey, yey. Shadadadada. Pokeeni. Wewe rudi kwa vyombo. Pita ingia hapo. Pita, sawa, kaa hapo kwa vyombo. Na mjomba wewe ingia washa. Fanya pitaka hapo. Inua mikono sasa. Sema nimekuacha kwa madhabahu. Uchomekee hapo. Na usiwahi rudi tena. Na tusionane tena. Nataka tujengee Mungu madhabahu. Kuja uchukue bahasha hapa. Vile tu umeacha shida. Kuja uchukue bahasha hapa. Enda utafute sadaka nzuri uweke ile unataka. Naweza weka 10,000, 5,000, 2,000. Kuja uchukue hapo. Mahali tu umeacha shida zako. Kuja uchukue hapo. Gesa wimbo hapo wakichukua. Shaka dadada. Kuja uchukue sadaka yetu hata kama hataenda, si alikuwa amekimbia. Rushwa kilipa. Huyu tunaua. Ni nabii wa uongo. Chukua bahasha hapa, tayarisha sadaka. Ukitaka kalamu omba hapo. Niandikie kile kinakusumbua. Mwambie nimekuacha hapa. Awe ni mjomba hapo pita kamanda kugusa. Na mjomba wetu lia. Lia tu. Lia tu. Uone kazi tunafanya. Chukua vitu zako haraka. Kuja uchukue hii. Usikie hii ni nani huyu? Ni mtu mdogo sana huyu.
One, two.
Naona hii box Peter. Hiyo black. Nipunguzie ka hiyo kawilu ka mwisho huko eh. Kapunguze na huko. Haya sawa, iko sawa. Ati wewe ni nani? Who are you? Ongea haraka. Who are you? Waigushughulika hapa. Mami mwenye piga polisi ripoti. Eh? Mtu akipoteza mtoto unaripoti polisi ndio kakishikwa katapatikana pakapelekwa polisi. Mtoto akipotea juu hajulikani wa nani, wale wazuri wakimshika wanapelekanga polisi. Si, umpigie mwambie hivi, that's a very simple job. Mwambie aseme pale kwa rep na apeane namba hapo na Aston Villa hapo je.
Fire.
Wow.
Fire.
Huyu unaona hapa ni nabii mkubwa sana wa kule Ukambani. Rudini hapa nyuma ni wa pale kwa hiyo shida. These are very big false prophets. Wewe, wacha kutazama sana. Wewe rudi tu upimane kama askari. Ati wewe ni nani?
Mzee wake na Tony Ngai.
Wewe ni nabii wa uongo. Mchungaji wa wapi?
Nyumbani.
Wa nyumbani. Ulifunga hawa na nini? Kila mtu shika sadaka yako ya kujiondoa kwa anga mbaya, ujiingize. Tumeifanya wakati kuna roho ndio uchukue kitu kutoka kwa madhabahu. My name is Joshua. Nikiongea inafanyika.
Tunakujua.
Mambo ya kunijua wachana nayo. Mlifanyia hii familia nini chap chap?
Tulifunga.
Na nini? I want to know mliwafunga na nini? Mwangalie mtoto wake.
Tukisema.
Eh? Unamwona? Sawa. Mmemfunga na njia gani?
Tumefunga
Ati na? Nisaidie hapo maji. Eh. Saidie maji hapo. Moja hiyo hapo. Kuna mtu alituletea maji na wewe huko jua. Hizo chupa patie moja hapo nikuoneshe. Na uchukue ingine. Labda ni mtu anataka baraka alileta. Wewe hukujua kama ni si ameleta. Chupa moja tu hapo nipatie nikuoneshe kitu. Tafanya kitu hapa. Huyu ni pasta wa uongo ako hapa. Tutapambana saa hii tu. Ati mlifunga hii familia aje nisaidie moja. Hiyo hapo ndogo. Hiyo ndogo niwachie hiyo. Hiyo kwa mwisho. Nataka nimwagilie unabii wa uongo maji tuone kama hata. Shout fire.
Fire.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 7, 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 Saba, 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 saba.
Fire. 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 Fire.
Out. Chomoka sasa hivi. Vile ulikuwa umekimbia, kimbia uende. Utaondoka sasa. Wakati umeishi. Masaa ya kuwafunga imeishi. Chukua virago haraka sana. Chukua virago uondoke. One, ndio hiyo. Ndio hiyo, chomoka. Moto wa madhabahu. Pigwa kiboko cha Bwana. Huyu tunapeleka kaburini direct. Huyo ndiye example. Chomeka na moto enda. Chomeka na moto enda. Somebody give me fire here. Somebody give me fire here.
Fire.
Somebody give me fire here.
Fire.
Somebody give me fire here.
Fire.
Leta hapa.
Fire.
Sema fire. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto. Nabii wa uongo.
Fire.
Chomoka haraka.
Fire.
Come out. Come out. Come out. Kichwa ngumu eh. Kichwa ngumu eh. Toa uchawi yako tuone. Kichwa ngumu eh. Toa uchawi yako tuone. Toa uchawi yako tuone. Toa uchawi yako tuone. Kamata roho ya Illuminati. Naweka moto. Moto ndio hiyo. Chomekea hapo kwa madhabahu. Chomekea hapo kwa madhabahu. Somebody give me fire.
Fire.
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 Chomekea hapo. Simama tu hapo. Toa hiyo umemweka. Hiyo ni nini? Kidogo hapo pita. Hiyo ni nini mliweka kwa masikio? Eh? What is that? What to hear? Ni nini hiyo? Niliona akishika masikio wakati alikuwa amekimbia akitoka. What is that? Mliweka nini hapo?
Asisikie.
Oh, si unaona? Asisikie mahubiri.
We na wewe.
Si mnaona vile nimesema? Nabii wa uongo anafunganga nyinyi, nikihubiri hapa hamsikii kitu. Sasa ile mnaangalia kwa Facebook unasema kai, na kumbe alikuwa amehubiri hivyo. Yes.
Hii kitabu yake tutaenda kuikata usiku.
Nini hiyo?
Hii kitabu yake. Ameandika hizo zote.
Kitabu yenye ameandika. Kaa kwa nini bwana? Kitabu yenye ameandika mtaenda kufanya nini?
Tutaikata.
Kwa nini mkate kitabu ya maandiko?
Asisome tena.
Si mnaona? Ati ile kitabu ameandika. Mimi kuna ujumbe na ubiri hapa ya kubahatisha. Hata hiyo message shetani anajua ilikuwa yenu.
Hapana, sitaki mimi.
Na nilipatiwa saa 8 nikiwa hapa na saa 10 nikifika kwa nyumba.
Na
Nikifika kwa nyumba hivi kidogo nikaletewa hizo maandiko. Enda upitie hiyo maandiko. Wewe ushaisikia hiyo maandiko mahali? Kuja wewe mama mtoto.
tutakata.
Huyo mwenye kujeni. Hiyo wakuje. Hawaiti. Ati mnasema mtakata.
Tutakata.
Mtaikata. Hamtaki akisoma hiyo maandiko. Kwa hivyo wale hamuandikangi maandiko na hamfuatilii. Nikiposti hapo unaangalia hizo vitu wewe ulisikia wapi maandiko nasema nikaona roho tatu zikitoka kwa kinywa cha yule nabii. Umeandikisha?
Ah, si ni hiyo nyoko umesema.
Ngoja. Umeandikisha? Hapana, andikisha kwa sababu atapatikana na apelekwe huko polisi umkute huko. Hata hiyo ndio the first place, usipumzike. Enda hiyo ya Kware uandikishe majina na namba yako ya simu. Na mtoto ile nguo alikuwa amevaa, sawa? Huyo ameshikwa na yule amemuona ajui ni wa wapi. Na obvious wanapeleka kwa polisi. Kila polisi anza na Kware. Ruka hapo Asmevilla. Unajua Asmevilla? Kujeni niwaombea sasa hivi niwarelease mwende mfanye hiyo. Mtakuja kuniambia. Muungawane hivi. Hivyo ndivyo kazi ufanywe. Muende muandikishe hapo. That is a very watoto wote walipotea niliwaona.
Usiombe hiyo maombi.
Si upause ndio urudi kwa tumepoteza mtoto unacheka nini? Hai. Unacheka tukilia.
Tulikuwa tunataka kuwa confuse kai.
Si unaona mtoto alipopotea message yangu watu hawakuwa wanasikia. Can you hear that? Hakuna mtoto amepotea. It is only mchanganyikiwa utoke hapa ukiulizwa basi alihubiri ni mwende mseme ni mtoto alipotea kanisani. Wewe usikii nabii wa uongo anasema usiku atakata hiyo karatasi.
Kabisa.
Na nimewaambia kanisa yangu haipendwi na ipendwi na ipendwi. Lakini unaona kama ni mchezo. Nawaambia tu kaa kwa hii kanisa, shikilia. Hapo panakataliwa ni wanakweli. Ati kitabu ile ameandika. Sasa unasikia wanasema wao ndio wenye huyo mtoto ndio wameshika. Hii kanisa ipoteangi mtoto. Kama watu si wa hii kanisa wakikuja hapa watoto wakiwa wamepotea na huko. Mwingine alipotelea kwa kanisa ingine hapa. Pasa wako hakuomba. Mimi ndio niliomba akapatikana. Atapotea kwangu aje? Kuna kitu hapo. Umepeleka mtoto wapi? Chap chap. Ha? Umepeleka mtoto wapi wa wenyewe?
Tumepisha.
Manabii wa uongo.
Tulikuwa tunataka mahubiri iendelee.
Hamkutaka mahubiri iendelee. Na mimi siwezi kwenda kuendelea. Hata mama yangu apotee, nitahubiri, tukimaliza ndio nitaenda niangalia kwa wapi. Juu unajua hajapotea. Kumbuka punda za Saulo asikuwa zimepotea. Walikuwa wanasungushwa. So mlikuwa mmeshikwa akili msungushwe. Hata tuende tusitoe sadaka, atapatikana na huyo nabii wa uongo tutaua kwa jina la Yesu.
Amen.
Mnafanya confusion ya kupoteza watoto. Eh? Nabii wa uongo.
Wachawi.
Ongea. Tumepatikana. Ongea. Ati wachawi wa wapi? Wa Ukambani. Nyinyi ndio mnashika watoto.
Hiyo saa 10 nasema ndio tulikuwa tunapambana na huyu.
Saa 10 hiyo ndio ulikuwa unapambana na mimi.
Na huyu.
Nilipewa hiyo maandiko ya nabii wa uongo usiku saa 10, nikaambiwa somea watu hiyo maandiko, nasema nabii wa uongo atakufa, na uwasomee hiyo ingine nasema kinywa cha nabii kikatoa vyura na nyoka. Wanataka kuconfuse kanisa za ukweli. Mahali mmemficha mmotoe sai. Somebody give me fire here. Somebody give me fire here.
Fire.
Somebody give me fire. Shout fire. 1, 2, 3, 4, 5. Chomeka, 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 chomeka. Nabii wa uongo, nyoka, chura.
Weka mtoto wapi? Kwenda huko sasa. Atwadina kichwa ngumu. Mtajua mjui, mimi ndio kichwa ngumu. Mtajua mjui. Sawa. Kwa sawa. Niwakishie mic. Kuna karedi, hii mic finya kakikaredi. Kuja pande nikuoneshe. Finya hapo. Hapo. Good. Eh? Tosha wimbo sasa. Ati? Kwa nini nimewakosea? Niliwakosea na nini? Chap chap tumalize.
Ulimpea mafuta apeleke nyumbani, wewe ni mbaya sana.
Mafuta ilifanya nini nyumbani kwao?
Niliponya kijana.
Akapona. Kuna wakati kijana huyu alikuwa akufe akapona mafuta. Sasa hao akikasirika na unyago ulipita kwa ile kanisa iliomba. Tunarudisha hiyo kisasi kwa wachawi saa hii kwa jina la Yesu. Tunarudisha hiyo kisasi huko saa hii. Hata hiyo mastima mnashindwa kutengeneza kwa bure. Si kupenda kwenu. Hiyo ni kitu kadogo hivi. Ndio nisihubiri watu wasikie vizuri. Na mimi ni mhubiri mzuri. Enda kwa WhatsApp hapo. Enda hapo kwa crusade nimefanya pale. Nimehubiri watu wakasimama kwa magorofa wakasikiza. I'm a very good preacher if I preach well. Lakini nitasumbuliwa. Ndio nataka hata Peter wanafaa ukaa hapo kwa chombo nikufundishe huyo mrembo akae kwa keyboard. Nikuwe na watu wawili wanafanya kazi, ndio huyo akuwe kwa Biblia. Tugawane kazi. Sababu naona hiyo ndio inasumbua. Leo nimeenda kununua mafuta ya 1000 ya bure tu ya generator. Kuleta stima ikawa mzuri. So muangalie hiyo sana, something is wrong. Wewe mcha huyu tutaua kwa jina la Yesu.
Give me fire. Give me fire. One, two, risasi ya mwisho. Fire. 4, 5, 6, 7.
Fungua maisha ya watoto na familia.
Tumefunga.
Mlifunga namna gani na mlitumia nini kufunga?
Pesa. Pesa.
Pesa. Pesa ngapi mlitoa mfunge watu?
Usiniulize.
Pesa ngapi?
Power.
Chana na yeye tuone atafanya nini. Chilia mikono yake tuone atafanya nini. Go down. Weka hapo chini. Weka yeye chini hapa. Weka hapa chini. Weka chini wewe. Weka chini hapa. Wachana na yeye wewe. Sasa wachana na yeye. Niachie. Kaa hapo. Toa uchawi yako mahali umeweka. Toa uchawi, shika hii mikono vizuri. Toa uchawi. Toa uchawi. Fungua hiyo mtoto mahali yako. Shika hii mikono. Nipate watu wanajua kazi hapa. Shika hii mikono na hii. Shika hapa. Wacha ujinga. Simama pande moja. Sasa mnasimama pande moja kwa nini? Kama hapa. Utatoa? Weka na kule. Utatoa? Come here. Umeweka wapi uchawi? Weka wapi? Weka wapi? Semea hapa. Weka wapi? Weka wapi? Fungua hiyo mtoto umepoteza saa hii. Toa hiyo mtoto mahali yako. Toa yeye haraka. 1 2 3. 3. Lala hapo. Kujeni hii. Haitafika jioni. Inueni mikono juu. Kwa jina la Yesu, kwa kuna sadaka leta. Fungu la 10 ya mzee. Tela tu mang'ania. Lala hapo. Na sadaka, inueni mikono. Kwa jina la Yesu waelekeze mikono. Wamama nania tuliomba tu nikiwa kwa nyumba na akapatikana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali watoto wanawekangwa kwa dustbin ya hapa Embakasi.
Hey!
Ashes.
Hey! Hey, hey, hey! Tafuta hey! Hey! Cameras. Hey!
Shika vizuri, hakuna kushindwa na nguvu hata kama umefunga.
Hey!
Noa.
Hey, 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 moto! Toa mtoto.
It's a confusion.
Out, loose the child.
Nileteni hapa wanaume mko na nguvu.
Hey, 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 Shumaka. Hey, fungua mama na mwanae. Fungua mama na mwanae. Kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana. Roho za majini, roho za uchawi za kupoteza watoto. Toa confusion, toa yeye.
Ndio hiyo. Leta yeye mahali yako haraka.
Kimbia uende 1, 2, give me fire.
Mchukue. Kwenda huko. Saidii kwa hii kazi.
Naweka moto hapa. Naweka moto hapa. Naweka moto hapa.
Usiongee ukiwa karibu na speaker tusikosane na wewe. Rudi huko kwa keyboard.
Moto ndio hiyo. Natoa hiyo roho ya confusion. Roho ya confusion. Roho ya confusion. Toa kwa kichwa chake. Toa kwa kichwa chake. Haya. 1, 2, Mama mtoto wake.
Amen.
Free
In Jesus name.
Amen.
Pokea ndio hiyo.
Amen.
Hata haitamaliza. Nyinyi kimbieni mgawane hapo, mripoti hapo. Na sisi tutakaa hapa. Kuna wale wanaweza mleta hapa. Utaona tu. Kimbieni nguvu nimeshaona.
Babake amesema kuna mahali kuna uwanja ako hapo.
Eh. Mahali kuna uwanja. Sasa uwanja siko pale Njenga hapo. Hapo kwa uwanja. Uwanja iko pale. Amesema kuna uwanja.
Mahali kuna uwanja ako hapo.
Kwa hapo. Nani amesema hivyo?
Kuna siku alikuwa amepotea ndio sijui amepotea lini.
Ai. Uwanja gani? Atapatikana, lakini I want to sit down with you about that issue. Sasa ako tu wewe enda uripoti hapo polisi na uwanja. Uwanja inakuanga wapi? Hii si uwanja, hii hakuwezi uwanja. Uwanja iko pale hivi ya Njenga. But nimefuruta ishi. Hapo mupitie sasa mshikane, eh? So unaona unaenda hiyo uwanja kwa re, endeni hapo na mripoti polisi alafu mpitie hapo. Huyo mtoto mtamkuta hapo tu. Na mtaletea yeye hapa tu kwa jina la Yesu. Si yule anaona na nyinyi mnaona na roho ishaona, si ngoje. Na baba yake hivyo anasema is true, lakini there is a confusion ya nabii wa uongo. Ndio watu wa hii kanisa hii wasiendelee vizuri. Ngoja utaona. Na mimi nitaua watatu nabii wa uongo mwaka hii kwa jina la Yesu. Watatu wataenda chini kwa jina la Yesu. Sema amen. Ako kwa uwanja ya Kware atapatikana tu. Sio mimi nimesema. Nguvu za Mungu hazina mchezo. Wale mko na sacrifice leta kwa mkono wangu. Tutoe sacrifice. Unataka kufanya sacrifice yoyote, Mungu wa ibada akusaidie kwa jina la Yesu. Sadaka ya kawaida weka hapa.